Ni sheria inaendelee. Aya hii ameambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anene, kul, nena, bifadlillah, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu, wa birahmati, na kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu na kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Fabidhalika, kwa mipango namna hii, falyafrahu, na wafurahike, huwa khairu, ni bora zaidi, mimma yajmauna, kuliko ile wakusanyayo. Qur'ani imenena namna hii. Maana yake nini? Fadla ya Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu, kufurahika nini? Wakusanyao ni mambo gani? Hapo ndio ugumu wa Qur'ani. Qur'ani ina mantuki yake iliyotamkwa, ina na kuelewa kwake. Bifadlillah, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu. Fadlillah ni kitu gani? Ulama wa tafsir miongoni mwao ni Ibn Abbas akamwambia fadlillah ni al-ilm, wengine akamwambia fadlillah ni al-Islam, wengine akamwambia fadlillah ni zema za Mwenyezi Mungu zozote. Hadha min fadli rabbi, ufalme ni fadlu rabbi. Maanake zangia milango mingi. Alhasili fadli maana yake ni kitu ambacho kimezidi kuliko uliokuwa nacho. Chochote kilozidi kuliko uliokuwa nacho, ukikumbuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi kifurahikie. Usione umezidiwa, umezidiwa kwa uhodari wako, ujue umezidiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amependa uzidi. Walikuwa na umri mchache, umepata umri mrefu, ni fadhlillah, takafurahika, alhamdulillah. Wala usinene afadhali kama ningalikufa haraka. La, kufa haraka kuna maana, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia khairukum man tala umuruhu wa hasuna amaluhu, bora wenu ni apata umri mrefu lakini amali yake ikawa mrefu, ikawa nzuri, sio kuishi sana kisha amali yake ikawa mbaya. Na hapa kuna suala katika umri. Sisi tumwambia wal umru mahdudun la yunqasu minhu wala yuzadu. Kusoma katika khutba za nyuma zote, umri umeweza kupimwa, haupunguzwi hauzidishi. Mbona huomba dua tule umri? Mwenyezi Mungu atumia umri mrefu, huomba kitu ambacho kwamba hakizidi hakipungui. Wanazuoni wana jawabu nyingi. Jawabu ya kwanza, kuzidishiwa umri kuna vitu viwili. Kuna ummul kitab, mama wa chuo, hakuna aliwao isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna na lawhi mahfudh ambayo kwamba imehifadhiwa na malaika wenyewe ione ile lawhi mahfudh, na kuna kudra ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba inathibitisha yako hata ummul kitabu yaweza kufutika, sababu Qur'ani na yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, Mwenyezi Mungu afuta atakalo na aliandika atakalo, sababu ummul kitabu unayo yeye, wa indahu, na ilhali yeye indahu unayo ummul kitab. Ni maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra yake hata ummul kitabu akitaka kufuta aweza kufuta. Sasa wanazuoni wamekwambia huwa kuna na kudra ya Mwenyezi Mungu imeandika fulani akifanya mambo kama haya umri wake atazidishiwa, akiomba dua kama hii ni umri wake atazidishiwa, akitofanya na akitopungua na akitoomba umri wake atapata ule ule. Mathala umeandikiwa miaka 60, lakini ukiunga jamaa zako ukasaidia mambo ya kheri, basi kuna na miaka 10 utaongezewa, na ukitofanya hayo utapata katika miaka 60. Na yote amezoandika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukilifanya lile neno, Mwenyezi Mungu hukuongezea ule umri. Hii ndio tafsiri ya kwanza. Wengine wakwambia tuli umri ni baraka katika umri, ukaishi miaka yako ile ile 60, lakini Mwenyezi Mungu akakupa nafasi ya kufanya mambo hata mtu akaishi miaka 600 hawezi kufanya kazi kama yako. Na wako watu wengi waliopatikana na umri mchache na kazi kubwa. Hata tukikuta hiyo tastaajabu wewe. Tuanze nyuma, tumwambie Hashim bin Abdi Manaf, jina lake ni kubwa sana, ameweka Bani Hashim. Bani Hashim ndio ambao kwamba walikisifika katika Makureshi wote, ijmaa ya Makureshi waliokubali Bani Hashim. Kwa hiyo Hashim mwenyewe aliishi miaka mingapi? Aliishi miaka 24.
Miaka 24 jamani, ni miaka sote hapa tulikuwa mbele ya kubwa zake Hashim, lakini imekuwa sasa sisi fakhari yetu ni kwa vijana za Hashim. Huyo ni mfano Abdullah bin Abdul Muttalib amemzaa fakhri ya kijana, ameweka tarikhi kubwa. Hakuna mtu aliyopata kijana mzuri kama Abdullah bin Abdul Muttalib kumzaa Sayyidina Rasulillah.
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa kumzaa Sayyidina Rasulillah amekuwa ni mtu mkubwa katika tarikhi na ni mtu wa kuheshimiwa na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa atamwombea dua mzee kama ule. Ni daraja kubwa, akifa miaka 22 au 21 Abdullah. Sayyidatina Fatima,
رضي الله عنه.
Sayyidatina Fatima katika wanawake wote, ama tardhina an takuni sayyidata nisa'il alamina, kwani huridhiki Fatima wanawake wa dunia mzima kuwa nao ni wewe, mtukufu wao ni wewe? Akifa miaka 26 27, aliyofanya mtu mzima ni 29. Akwambia Sayyidatina Fatima amekufa ni mtu mzima, huko mbele miaka 29. Haya, hao tuwawate, tuangalie katika tarikhi. Tukutajia tarikhi mrefu sana. Jaafar bin Abi Talib akifa miaka 42, Jaafar at-Tayyar dhul janahain, ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwona siku zote Jaafar apita na ndege yake bana, helikopta. Raaitu Jaafar yatiru bijanahihi, namwona Jaafar.